Sasa hii kazi na hii kazi yangu hii, nataka ulime hii miwa yangu, unilimie, utengeneze vizuri hii miwa yangu.
Eh. Eh. Eh.
Alafu ukimaliza kuna ile kazi ingine yenye nilikupea ile ya huko hivyo.
Eh. Eh.
Hiyo ukimaliza alafu utanipigia. Mimi silipangi mtu kama hajamaliza kazi.
Na hii miwa zimefika kukata mkubwa.
Wewe wacha, hii kazi ni yangu mimi ndio nakupea. Na mimi silipangi mtu ati namlipa nusu.
Ai. Ai, na yenyewe ni hii.
Akimaliza contract kwanza ndio nimlipe. Wewe kijana, hebu utaanza hii kazi mapema mara moja.
Ai, nitaingia kesho.
Alafu ukimaliza ndio sasa tutajua what next.
Eh.
Alafu kulipa, si unajua malipo after contract.
Ai, yenyewe.
Malipo ni after contract. Sasa ni chafu ndio maana nataka ulime.
Eh.
Eh, sasa hii miwa ni chafu, alafu si unaona hata pia ya jirani yangu ni chafu. Pia nitampigia hesabu pia mlimie.
Mm. Sawa.
Sawa?
Sasa hii mkupu utanipea pesa ngapi?
Hii ni 600.
Ai, 600.
600.
600 mkubwa, utakuwa umenyonga.
600. Si utakunywa kwangu chai? Ha? 600.
Sa ya watu kama nyinyi bwana. Mpikangi sasa watu kama sisi hamwezi tupikia chai nzuri.
Wewe enda fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi.
Sawa sawa sawa, nitaingia.
My bodyguard.
Lakini si utaniongeza kwa kitu mkubwa.
Twende. Sawa, bodyguard, twende.
Eh, sawa. Ah, na miwa yenyewe. Ai. Tabainda balali. Ai. Kazi yenyewe kazi mbaya kabisa. Ai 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 ai. Hata ukishindwa pesa.
Sawa.
Ha.
Na hii kijana miwa yenyewe hata hii kijana haijalima miwa vizuri. Hebu niangalie hapo ndani kama amelima vizuri. Unajua vijana wa siku hizi hawataki ukiwapea kazi.
Ah, hii usilipe ba.
Kijana hajalima vizuri.
Amelima mbaya ba. Ai. Ah, huyu jamaa usimlipe ba.
Ha?
Umuita akuja aone hii kazi.
Ana ananipigia simu.
Yes.
Niko off alafu mtu ananipigia simu.
Hello, hello mkubwa.
Hello?
Habari yako?
Eh, mzuri ni nani?
Ah, ni yule kijana ulipea kazi.
Ah, kijana nilipa kazi.
Ah, kupalilia miwa.
Sasa ulikuwa unasemaje?
Si nilimaliza kufanya kazi, si hiyo pesa unitumie kwa simu ama nikuje nichukue?
Kijana wewe ni mjinga sana. Wewe ni mjinga. Kazi umenifanyia kazi hivi alafu unasema nikulipe. Kazi umefanya hivi.
Kwani hujaangalia kazi zimefanya tu vizuri?
Kijana hivi ndivyo unafanya kazi.
Kwani nilifanya aje mkubwa?
Sasa fanya hivi, sitakulipa hiyo pesa. Umesikia? Sikulipi hiyo pesa.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Wacha, don't waste my time. You are wasting my time, man.
Ai, sasa nini mkubwa?
I've told you stop wasting my time.
Ai.
Stop wasting my time. I'm busy.
Sasa pesa unitumie. Na hiyo miwa sasa nakula nitachilipa. Nitachilipa hiyo miwa hata leo jioni.
Vijana wanataka kusumbua sumbua hapa hivi, wanataka kusumbua.
Nachilipa hiyo miwa.
Boss, hii miwa wanakula ba.
Ati?
Wanakula hii miwa.
Nani anakula miwa yangu tena? Hebu niletee huyo chafu, niletee huyo chafu hapa hivi.
Nikachama kenye hukulipa hapa.
Eh? Tena wameanza kula miwa. Saburi, yani what is this? Na wewe nilikupea kazi ya kuchunga hii miwa yangu, unafanya nini? Si huyu jamaa anakula miwa yangu. Hebu niletee huyo kijana hapa hivi. Niletee huyo kijana hapa.
Nini kwa?
Wewe kijana, mbona unakula miwa yangu? Nakuuliza alafu unacheka, mbona unakula miwa yangu?
Ulikataa kunilipa.
That is the solution. Kukula miwa yangu alafu unasema ulikataa kunilipa.
Kwa nini unanichapa?
Eh?
Kwa nini unanichapa?
Wewe kukula miwa yangu alafu unasema ulikataa.
Kwa nini unanichapa?
Wewe, eh?
Wewe acha, tulia ba.
Wewe, wewe.
Kwa nini unanichapa?
Tulia, tulia.
Mbona unanichapa kofi?
Mjinga wewe.
Mbona unanichapa?
Tulia, tulia.
Mbona unanichapa?
Tulia.
Alikataa kunilipa tena ananichapa. Mbona ananichapa?
Na nitakupeleka polisi, utaenda police station.
Sawa, acha tukutanie huko.
Ndugu msikilizaji, popote uliko, niko hapa hivi kwa ajili ya huyu mfanyikazi ambaye alikuwa amepewa kandarasi na mkubwa fulani ama bosi fulani. Baada ya kuanza kufanya kazi, alifanya kazi hiyo kwa uzuri sana ama kwa ustadi sana. Ilikuwa kazi ya kupalilia miwa. Wakati alimaliza kupalilia miwa, ilisemekana ya kwamba huyo kijana hakuwa amepalilia vizuri, na dakika ya mwisho aliweza kupikwa kofi ambalo lilikuwa lilimuumiza sana, hadi akaamua kukimbilia wanahabari ili wamsaidie. Ndugu wasikilizaji, wacha tupate yale ambayo yalijiri. Ndugu mpendwa.
Kwa majina naitwa Chemoto Hudson. Mimi nilipewa kazi na mkubwa wangu. Ilikuwa kazi ya kupalilia miwa. Nikapalilia vizuri. Baada ya kumaliza akakataa kunilipa, nikampigia simu akakataa kunilipa. Alafu akaniambia hawezi lipa mtu nusu. Nikafanya tu kazi vizuri, akakataa kunilipa, kumpigia simu saa hii ni mteja. Sasa mimi nikaamua acha kujilipa.
Na wakati wa mawasiliano, wakati ulimpigia simu alikuelezea nini ndugu?
Nikukula miwa. Aliniambia mimi ni mchinga, niwezi kulipa mtu nusu na nimefanya kazi vibaya.
Okay, sasa hayo ndio maneno ambayo alikuambia.
Ndiyo mkubwa.
Sasa ndugu wapendwa, popote mliko, mmesikia yale ambayo yalijiri, lakini wakati alikuwa anazungumza na yule mkubwa wake aliweza kupigwa kofi hapo mahali. Atajaribu kutuelezea kwamba yalikuwa namna gani. Mkubwa alikupika kofi?
Ndio, alinipiga kofi. Alinipata kama nakula miwa alafu akanipiga kofi. Hayo kofi bado naumia, lakini tutamalizia mbele, tutamalizia kwa polisi.
Asante sana ndugu, hayo ndio ambayo yaliyojiri katika eneo hili, na tutatembea moja kwa moja tutafute mkubwa naye tuone mkubwa wako na mambo gani ya kusema. Safi sana ndugu wapendwa wasikilizaji, jinsi nilivyowaelezea kwamba lazima nitakimbia moja kwa moja hadi kwa mheshimiwa ama kwa bosi yule ambaye nilikuwa nimeelezea pale awali kwenda kumuona na kutaka kutafsiri ya kwamba ni kitu gani kilichojiri katika yule kijana ambaye alikuwa amesemekana ya kwamba alienda kumfanyia kazi na wakazungumza mambo moja mbili na wakakosana. Ndugu mheshimiwa, kuna jambo moja tatu ambalo limetufikia sisi kama wanahabari na ikasemekana ya kwamba kuna mtu ambaye ulimpea kazi. Baada ya kumpea kazi alikuja kufanyia kazi jinsi ulivyosikizana na yeye, na muta si muta, ile kandarasi ambayo mlikuwa mmesikizana na yeye ilienda namna gani?
Ule kijana alikuja kunifanyia kazi, tulikuwa tumesikizana 600 nimlipe, but ile kazi alifanya kazi nyingine mbaya sana, so that's why sikutaka kumlipa. Kwanza alikuwa amesema nimlipe nusu. I told him huwa silipi nusu.
Aswa sana ndugu, nikuulize ya kwamba wakati alikuja ama wakati ulikuwa unatembea kwa miwa yake, jinsi yule mfanyikazi wako alijaribu kunielezea, alinielezea ya kwamba ulimpata akikula miwa yake, ndio maana yake ukakataa kumlipa.
Yeah, that's true. That's true. Nilimpata huyo kijana akikula miwa yangu, alafu akaniambia, he told me, akaniambia hiyo miwa anajilipa, anakula kwa sababu ya kujilipa. That's why tulikapelekana vibaya mpaka nikamchapa kofi.
Sasa wakati huo huo najua ya kwamba maafisa wa polisi waliingilia kati jinsi ulivyo venye hiyo maneno ilikuwa inaendelea, ama wanahabari ndio wenye walikimbia kuchukua hiyo habari, ama ilikuwa namna gani?
Alafu utaniuliza maswali mengi. I'm busy, nataka nikuwe kwa ofisi.
Hapana,
So ile maswali yako utapunguza.
hapana, Hapana, unajua sisi kama wanahabari lazima tutafute tujue ya kwamba ni kitu gani ambacho kilijiri eneo hilo na ikaenda namna gani mpaka ikafikia kama wewe mheshimiwa kuchapa mfanyikazi kofi.
Kofi nilimchapa kwa sababu ya kumpata akikula miwa yangu. I told him lazima mimi nitakulipa pesa yako. But sasa kitendo alifanya kujichukulia mwenyewe, anakula, anakuja kula miwa yangu. Hiyo ndio ilinipandisha hasira mpaka mimi ilikuwa nakuja kuzindua miwa yangu. Kwanza ilikuwa nataka wapeleke West Kenya kule kule kwa mashini wakate. Sasa mimi katika ile harakati ya kutembea katika kwa miwa yangu nikitaka kuita wenye wanakata wakuja wakate, nikapata kijana mwenyewe anakula miwa yangu. So that's why nilikasirika nikachapa yeye kofi na nikakataa sitamlipa.
Asante sana mheshimiwa. Sasa swali la mwisho, kwa maana nilisikia ya kwamba wakati wewe ulimpea kazi, kijana alijaribu kutembea tembea, akaangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika sehemu hiyo, na aswa sana sisi kama wanahabari, wakati tulifika eneo hilo tukapata kweli enyewe, tukathibitisha kwamba kijana alifanya kazi. Sasa mwisho wako saa hii, kwa maana wewe ni mtu ambaye unachiweza, unaweza fanya kila kitu, pesa yake mlikuwa mmesikizana pesa ngapi?
I told him I will pay him 600. Ni miwa half acre. Tunafanya 600. Yeah.
Asante sana mheshimiwa, nimeshukuru kwa mazungumzo ambayo tumejaribu kukusikiza jinsi ulivyoongea. Sasa tunashukuru sana kwa muda wako na tunashukuru sana kwa wakati wako ambao umechukua kwa ajili ya kuzungumza na sisi kama wanahabari. Na sisi kama wanahabari najua kwamba tutasiti kueneza ama kutaka kujua ni jambo lipi ambalo lilitokeza na maafisa wa polisi waliingilia kati na kuchukua hiyo taarifa ama bado. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Asante sana, nashukuru.